KTN News Desk. Let's now continue with our coverage. Taita Taveta County has set plans to reduce water loss through use of digital system. Tavevo Water Company has been experiencing non-revenue affecting service delivery, as Hezron Kimari now tells us from Voi.
Well, Taita Taveta County through Tavevo, a water company here in Taita Taveta County, has launched a digital platform where the clients will be communicating smoothly with the company in a bid to streamline service delivery. And now we'll be getting an opportunity to hear some of the comments or sentiments by the county governor and also other stakeholders in water department in a bid to streamline water services.
Kwa sababu kwa miaka nyingi tumekuwa digital, tumekuwa analog. Sasa vile mambo yanaenda haraka zaidi ya kidijitali, leo tumeintroduce ile mobile application na tumeintroduce ile USSD code kwamba sasa hivi sio lazima mteja kuja kwa ofisi kuja kuangalia bili yake. Hata yule ambaye anaweza kasoma mita, anaweza kasoma mita na akatumia zile readings tumfanyie billing. Katika hii system tumetoa human interaction, hakutakuwa na watu katikati ya ile billing. Kila kitu tutakuwa inafanya automated, kwamba mita inasomwa na mteja anapata bili yake hapo hapo. Sasa katika system hii tuna uhakika kwamba tutaweza kupunguza zile customer complaints ambazo zilikuwa nyingi. Alafu kumbuka, wananchi walikuwa wanatoka wanatembea kilomita nyingi kuja kutafuta huduma katika ofisi hizi. Sasa sio lazima mteja kuja katika ofisi hizi kupata huduma. At the comfort of their offices, at the comfort of their homes, wanaweza wakaquery their bills, they can check their statements, wanaweza wakasoma mita zao, wakatuma readings na all customer complaints can be addressed kupitia kwa system hii.
Kaunti nyingi sana Kenya wamefanya, lakini pia na sisi sasa hivi tumeanza kuamka, which kumaanisha tutaenda mbali sana. So ni kongole kwa waziri wa wote ambao wako MD, wafanyikazi wake wote nawapongeza sana, maanake haya ndio mambo dunia inaenda digital, lakini tukiwa tuko analog, basi unaona hiyo mambo ya non revenue water inakuwa mingi sana, ile maji ambayo inapotea inakuwa kwa wingi sana, alafu na wananchi pia wanasaidika, maanake wengine wako kule mashinani, badala ya kuja kwa ofisi sahii tabu zao ama changamoto zao zinajibiwa hapo kwa hapo, ambapo ndio tunataka twende katika huo mwelekeo. Na vile vile hii najua itasaidia sana especially kwa non revenue, ambapo makampuni ya maji ya kaunti nyingi sana Kenya wanaumia kwa sababu ya hii non revenue water. So kwangu ni is a big achievement, ni achievement kubwa sana ambayo tumepata kama kaunti ya Taita na Taveta. Vile vile mfahamu tayari kuna master plan. Wajua kaunti karibu zote Kenya washafanya master plan ya maji. Ndio maana hapa unasikia sengine hapa uko hapa, kwingine kijiji fulani unasikia hawana maji, lakini mkiwa na master plan unafinya tu button moja tayari utakuwa unajua ni mahali gani hakuna maji na ni watu wangapi wako hapo ambao wanahitaji labda kuletewa maji na maji kiasi gani. Masuala kama hayo hakuweko. Tunapongeza sana shirika letu la Water Trust ambao tumeshikana na county, wametolea hiyo hela ya kufanya hiyo master plan ya maji katika jimbo lote la Taita na Taveta.
Jana tulikuwa na majadiliano nao kuhusiana na kampuni ya Tavevo na wafadhili hawa kuangalia njia ambao wanaweza kutusaidia kama county na kama kampuni ya Tavevo katika kustabilize biashara hii ya maji. Na katika lead of our proposals, top of our agenda ilikuwa ni swala la solarization. Tayari tushafanya zile costing na tayari tunajadili na wafadhili hawa kutusaidia katika kusolarize a pumping station. Alafu la pili, tumekubaliana kwamba wafadhili wote na zile miradi zote ambazo tunazifanya kama county ni lazima zikuwe na component ya solarization. Tayari tunafanya design ya Kaloleni water system, na katika design ya ile Kaloleni water system itakuwa na full solarization system. Kwa hivyo going forward all the projects ambazo zitafanyika zitakuwa na ile solarization component.
Well, as you have heard from the MD Tavevo and the county governor, they are saying through this particular digital platform, they are hoping will also cut down water theft in this county. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that report. Mabati.